Bana, inakuwaje ladies and gentlemen? Asante kwamba all day tunakuwa pamoja na unaifuatilia Now You Know. Myself naitwa Jonijooo. Thanks much kwa wewe ambaye kila siku naicheck kupitia Instagram yangu, and this is how we do. Wauni sote wazuri, tunapiga loki like nobody's business. Hii ni kutokea WCB, niko na Lava Lava.
Penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro.
Inakuwaje mzee? Uko poa? Kabisa. Karibu sana kwenye Now You Know mzee. Au sio? Nice. Na kuona kwanza umekula sneaker. Vans sijui nini nyeusi kabisa. Bei yako mwisho viatu shingapi ya kununua?
Bwana, mimi kwa kipindi hiki sio mnafiki, hali yangu ngumu sana, 50,000 mwisho.
50,000 mwisho. Huwezi kupanda zaidi hapo.
Ndapanda nikipata, Mwenyezi Mungu akinijalia nitanunua hata vya milioni 2, lakini kwa sasa hivi 50,000 ndugu yangu.
Tattoo tunachora lini?
Bado sijafikiria.
Bado hujafikiria.
Yeah.
Na tattoo ya kwanza ambayo utachora itakuwa ni nini?
Mimi nafikiria sina uhakika kama nitachora, lakini kama itatokea nitachora, labda nitamwandika tu mama yangu na nani.
Hujafikiria kumchora Diamond?
Bado.
Bado hujafikiria.
Yeah, sio kila mtu aweze kuanza na Diamond na nini. Kabla Diamond tulikuwa na mama zetu watulea na nini mpaka tukakutana kina Diamond.
Okay, safi. Unaoga mara ngapi kwa siku?
Mara mbili bwana, sio mnafiki.
Mara mbili kwa siku. Back them days ushawahi kushare nguo za ndani na mshikaji?
No.
Haujawahi?
Sijawahi.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Nikienda kwenye friji sasa hivi nikifungua kitu gani ambacho nitakikuta maskani kwako?
Kwenye friji, mimi sina friji kwanza.
Hauna friji nyumbani?
Sina friji.
Kwa mwanangu maji ya baridi?
Samangi. Samangi yuko pale nje kabisa.
Tunamalizia.
Kabisa.
Gari gani la kwanza kabisa ambalo unataka kununua?
Basi nataka niwe crown bro.
Ndio ya kwanza kabisa ambayo utanunua.
Kwanza kweli kichwani kwangu sana.
Okay. Safi. Kwenye wallet yako mbali na hela, kitu gani ambacho unatembea nacho ambacho upendi kuulizwa kwenye maisha yako?
Vitambulisho. Da, sipendi kuulizwa mambo, sijui mpenzi wako wa zamani sijui kafanyaje sijui nini. Mambo yashapitaga, tunaachana na.
Ndio kitu ambacho upendi kuulizwa. Sehemu gani ambayo hujafika unatamani kufika?
Natamani kufika peponi.
Peponi.
Yeah.
Mambo hujafika.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna movie ambayo inahusu mapenzi. Sini gani ambayo ungependa kucheza?
Sini yote ambayo inaweza kuonyesha ukweli, sio mambo ya ukisi, uhalisia wa watu ambao wanapendana kwa dhati mpaka mtu akiona aseme da bwana, hii hapa ni kweli.
Kiss. Okay. Safi. Ukiwa stage unapenda kushika mic na mkono gani?
Mkono wa kulia.
Mkono wa kulia.
Yeah.
Kwa nini unavaa saa?
Kwa sababu naangalia time, unajua kila kitu ni time mzee. Yeah.
Movie gani ambayo unairudia sana kuiangalia?
Mimi sio mpenzi sana wa movie, lakini mimi ninavyoviangalia nikikwambia huwezi kuamini. Nawapenda wakina Ringo, Kingwendu, ndo watu wangu nawaangalia hizo movie za kina nani sijui. Sifuatiliagi sana. Japokuwa ningeweza ningeenda sehemu nikajibana nikakuta kama watu wanaangalia nikaifana mimi ndo mpenzi sana, lakini muongo.
Okay. Nice. Mara ya mwisho wakati unakuja hapa, mtu gani ambaye ulimpigia simu?
Sijaongea na simu.
Hujaongea na simu.
Yeah.
Umeshawahi kwenda Marekani?
Sijai kwenda.
Ukifika Marekani kitu gani cha kwanza ambacho unafikiri ungefanya? Ukishuka tu umeingia pap Marekani, kitu gani ambacho ungefanya?
Kwanza nitaangalia vile ambavyo nilikuwa navisikia. Nataka nipajue hapa sijui ndo wapi, hapa ndo wapi. Alafu baada ya hapo nitaanza kutafuta machimbo ya wasanii wenzangu walipo.
Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako?
Kitu ambacho hamkijui kutoka kwangu, mimi ni mcha Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Safi. Msanii gani wa kike ambao ungetamani kukaa naye ukanywa naye juice?
Msanii wa kike Shilole, Shilole kwa sababu Shilole mimi tangu sijakuwa WCB, tangu sijakuwa wapi, ni mtu ambaye ananisupport sana.
Kwa nini?
Alikuwa anaweza kunipigia simu na ustaa wake ananipigia, hey, mdogo wangu, safari ni ndefu, koma utafanikiwa. Na mimi ndo nimeandika nyimbo ya Shilole Nyanga Nyanga, nilimpa zawadi kama dadangu.
Msemo gani ambao unapenda kuutumia kwa sasa hivi?
Hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Kwa nini unapenda kuutumia huo msemo?
Kwa sababu nimeona maisha ambayo nimepitia na nini mpaka sasa hivi naona kidogo kuna mwanga nauona.
Una kama shilingi ngapi kifuani?
Kifuani na kama shilingi ngapi au thamani? Waizi nimeletewa, sijanunua. Sijajua hata bei.
Okay, sawa, haina noma. Derrick, umetisha mwanangu, au ni soto wazuri. Tunapiga look like nobody's business. Tumekuchanganya na nini baba?
Waswali ni ajabu. Lakini bwana, shukrani sana. Yeah.
Haina noma, Lava Lava mzee. Enough respect baba. Au sio? Haina noma.
Penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro. Bwana, mimi naitwa Lava Lava kutoka WCB Wasafi, niko na bro Jonijooo kwenye Now You Know. Hi.